Ndio maana nakwambia, nataka nikwambie hiyo hali aliipitia Yesu, lakini Yesu alivumilia. Yesu alijipa moyo, akalikubali kulikabili lile jaribu, na ndio maana hata yeye akasema, sikilizeni wanangu, mimi nawaacha. Ninajua kwamba mtapita ziki kama niliyoipita, ninajua kwamba mtapitia tabu kama niliyoipita, mtasikia maumivu kama niliyoyasikia, mtasikia kukuhuzuni kama nilivyosikia Gethsemane, mtasikia tabu kama niliyopitia Gethsemane, mtasikia maumivu kama nilivyokuwa nabeba msalaba kuelekea Golgotha. Nilisikia maumivu, nilisikia kiu kibinadamu. Yesu alibeba 100% kibinadamu. Hata wewe nataka nikwambie, katika jaribu lako hilo, watu watatamani watembee na wewe, watu watatamani wakae na wewe, watu watatamani wazungumze na wewe, maana utakuwa level nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu, na kusalimieni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mahala ambapo ulipo rafiki yangu umeketi ukinitazama, na wewe rafiki yangu ambaye umeendelea kufuatilia vipindi vya mlipuko wa Injili ya nyakati za mwisho, rafiki yangu uliyeko katika mabara ya Ulaya, mabara ya Afrika, Mwenyezi Mungu apate kukubariki na kuangazia nuru yake. Na ubarikiwe wewe mtazamaji wangu ambaye umeendelea kuwa rafiki yangu, umeendelea kuchukua linki hizi na kuweza kushare kwa marafiki zako. Na wewe ambaye hujasubscribe, huenda ndio umekutana kabisa na channel yangu hii kwa mara ya kwanza. Mwenyezi Mungu apate kukubariki na kukaribisha katika kipindi hiki. Ni mimi mwinjilisti Paschal Cassian. Unaweza ukajiungamanisha hapo katika hiyo channel kupitia alama nyekundu hiyo ya kengele, kisha utakuwa unapata taarifa kila siku ambapo nitakuwa ninapandisha masomo haya. Na kipindi hiki kimekuwa kikuletea mafundisho ya nyakati za mwisho. Wewe ambaye ni msafiri wa kwenda mbinguni, imani yako ilikuwa imelala, imeanza kusinzia, basi kipindi hiki kinakuamsha kutoka usingizini. Na Bwana ameniokoa na kuniita katikati ya vita. Lengo ni kukuamsha utoke katika usingizi. Mpenzi mtazamaji wangu, hapo chini kwenye dashboard yangu ya skrini, ambapo kwenye TV yako utaona kuna namba zinapita. Namba hizi zinakuhusu wewe sana, wewe ambaye umepewa wajibu ya kuipeleka kazi ya Mungu. Kumbuka katika ulimwengu huu hatuna kazi nyingine ambayo Kristo ametuachia zaidi ya kuifanya kazi yake. Biblia inasema katika Ufunuo 22:12, nasema tazama naja upesi na ujira wangu mkononi kumlipa kila mtu kadri ya matendo yake. Ndugu yangu, kumbuka kwamba utalipwa na Kristo anakuja na ujira mkononi, na muda sio mrefu atakuja. Kumbuka kwamba katika ulimwengu huu, wakati Yesu amepaa kwenda mbinguni, alikuachia kazi ya kufanya, na sijui kama umeshatambua wewe unapaswa kufanya nini. Katika siku zote huwa anazungumza kwamba sio wote tunaweza kuhubiri kama anavyohubiri, sio wote tunaweza tukaimba kama anavyoimba. Lakini wewe kama Mungu amekupa neema, lakini amekubariki katika njia ya kifedha, unaweza ukawasapoti wengine. Lakini kualike wewe ambaye unahitaji kumtumikia Mungu pamoja nami, tumia namba hizo ili kusudi kumtumikia Mungu. Na unapofanya hivyo, kumbuka kwamba unajiwekea hazina katika malango ya mbinguni. Kumbuka katika huduma hii inapozidi kuwaokoa watu wengi duniani, na ndivyo hivyo hivyo baraka zako nawe zinazidi kukufuata kupitia sapoti yako hii. Usiache kufanya hivyo, maana hii baraka ni kwa ajili ya kukutengenezea baraka katika maisha yako na familia yako kiujumla. Basi funika macho yako tupate kuomba ili niende katika somo la siku ya leo. Mfalme wa wafalme, Mungu mwenye enzi, asante kwa neema yako, asante kwa siku ya leo, asante kwa huyu mama, asante kwa binti na yule baba kijana ambaye umempa neema na kutukutanisha tena katika siku ya leo. Baba, kuwa pamoja nasi, tufundishe sawasawa na neno lako, nitumie kama chombo kinachonena kupaza sauti ninapoenda kuleta neno lako. Inawezekana kuna mama ambaye amekata tamaa, inawezekana kuna baba amekata tamaa, kuna binti amekata tamaa, kuna binti na huzuni, kijana na huzuni, hajui la kufanya. Lakini Kristo kupitia kipindi hiki, napoenda kukimaliza kipindi hiki, basi sema na watu wako kwa wafariji na kuwapa mwanga na matumaini mapya. Nimeomba haya nikiamini kwamba umesikia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Basi mpenzi mtazamaji wangu, neno langu la siku ya leo limejengwa katika kitabu cha Yohana, Yohana 16, Yohana 16 Na ule mstari wa 33. Neno hili ni zito kidogo, hili neno ni zito, linasema hivi, Yohana 16 mstari wa 13, Biblia inasema, hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Ninarudia tena, hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Haya ni maneno ambayo Yesu wakati sasa anakaribia kuondoka katika ulimwengu huu, alijua kabisa ya kwamba kila ambaye amemletea Injili, kwa sababu Kristo alipokuja alikuja kutuletea nuru, alikuja kutuletea Injili, alikuja kutuelekeza turejee katika njia ambayo tulikuwa tayari tumeipotea, njia ya uzima wa milele, ambapo Kristo wakati amekuja akavaa mwili wa kibinadamu, akazaliwa katika tumbo la Bikira Maria. Maana yake ni kwamba alifanya yote hayo kwa ajili ya kuhakikisha mwanadamu aliyepotea amuweke katika njia ambayo ni nzuri, itamfanya awe na matumaini. Kama kuna mwanadamu ambaye alikuwa amekosa matumaini, kupitia kifo cha Yesu msalabani aweze kuwa na matumaini. Kama kuna mtu alikuwa amekata tamaa, aweze kuwa na matumaini. Kama kuna mtu alikuwa ameona haiwezekani, apate nguvu ya kusema inawezekana. Kwa kifo cha Yesu msalabani kilikuwa na maana kubwa sana. Ndio maana kabla hajaondoka, baada ya kuifanya kazi yake katika ulimwengu huu ndani ya miaka mitatu, miaka mitatu na nusu akiwa katika ulimwengu, wakati anaifanya kazi yake, miaka mitatu na nusu Yesu akifanya kazi katika ulimwengu huu. Sikiliza nikwambie, alikuwa akituonyesha uzuri wake, akitufundisha uzuri wake, akituonyesha jinsi ambavyo alivyo na upendo. Wengi wanajiuliza kwamba kwa nini sasa shetani akamwacha? Sikiliza, alikuwa na uwezo wa kumwacha shetani, alikuwa na uwezo wa kumwangamiza shetani kwa dakika 5 au sekunde tu, kufumba na kufumbua, angelimuondoa shetani. Lakini kwa sababu ya upendo wa Kristo wa haki, hapendi kumwangamiza mtu pasipo kumpatia nafasi. Unajua, ngoja nikwambie, kama angeliweza kumwangamiza shetani, maana yake kile kipindi wale malaika wangeliona ya kwamba shetani sera zake zingeonekana kuwa ni zenye haki, ya kwamba Mungu ni dikteta. Kumbuka wakati shetani ameanza upinzani kule mbinguni, alikuwa anaenda kwa malaika, alikuwa anaenda kwa vikundi vya malaika, maserafi na makerubi, alikuwa anajaribu kuwashawishi kwa sababu yeye ndiye alikuwa amepewa nafasi ya kuwa kiongozi. Kwa hiyo alitumia nafasi hiyo huyu shetani kwamba ahakikishe anarubuni malaika, na alifanikiwa theluthi moja ya malaika akawa amewashawishi, na ndio aliyotupwa nao katika dunia hii. Ni mabilioni ya malaika ambao alitupa nao katika ulimwengu huu. Sikiza kwa ajili nikwambie jambo hili. Lakini Kristo alipoona ya kwamba shetani amewashawishi malaika na ameenda akiwa na sela, anasema kwamba Mungu ni dikteta. Kwa hiyo Mungu ni dikteta. Sasa malaika walisikilizia matokeo ya kwamba je, huyu Mungu ameambiwa ni dikteta, kwa sababu wale malaika walitii wakazisikiliza sera za shetani. Lakini sasa Mungu kwa sababu anasoma ufahamu wa viumbe vyote ambavyo alivyoviumba, akaona ya kwamba ana uwezo wa kumkandamiza shetani dakika moja akampoteza kwenye dunia hii. Lakini kwa sababu Mungu ni mwenye maarifa mengi, anasoma mioyo ya viumbe vyote alivyoviumba, akaona kwamba akimuua shetani kwa muda huo, wale malaika ambao alikuwa shetani anakaa nao na kuwashawishi wataona kweli kabisa huyu ni dikteta, mbona amemuua, mbona hajampa nafasi, mbona amefanya hivi? Ndio maana Mungu alimuacha shetani, ndio maana akamtupa duniani hapa, na gharama hiyo ya kumwacha shetani awe hai ilimgharimu Yesu Kristo aimwage damu yake msalabani, ilimlazimu aje kuanza kufundisha kwa upole, kwamba ndio maana anasema mtu akitaka kunifuata nafanye nini? Na ajitwike msalaba wake anifuate. Maanake mtu Akinipenda atazishika sheria zangu. Maanake Kristo hataki mtu amfuate kwa kumlazimisha kama shetani anavyotaka. Maanake shetani yeye analazimisha, shetani ni dikteta, lakini Yesu Kristo anaonyesha upendo, amempa nafasi mtu achague njia yake, na ndio maana hakumuondoa duniani. Na kama angelimuondoa, nataka nikwambie, angeonekana ni dikteta. Sasa ni nini nataka niseme katika andiko hili? Ya kwamba alipokuwa anataka kuondoka baada ya kumaliza kuonyesha upendo wake, akamaliza kutufundisha kweli, akatuonyesha ubaya wa shetani, akatuonyesha mabaya ya shetani, na akatuonyesha uzuri wake na yale mambo ambayo ametukusudia Yesu toka miaka nenda rudi, miaka toka yeye hajafanyika kuwa mwili. Manake kwamba ametukusudia mema toka hajafanyika kuwa nafsi ya kuja duniani kutufia. Ina maana kwamba wakati bado anafanyika kuwa, alifanyika kuwa kabla nafsi hii ya Yesu Kristo haijajidhihirisha. Maana yake nazungumza hapa enzi hizo, maana yake ni kwamba alikuwa ametukusudia tuishi maisha ya furaha. Sasa sikiliza, na ndiyo maana wakati anataka kupaa kwenda mbinguni akatuambia, ninajua ninawaacha katika huu ulimwengu, ninawaacha katika dunia hii. Akasema, wanangu, mimi ninaondoka, lakini jipeni moyo, jipeni moyo. Duniani mnayo dhiki, mnayo dhiki. Kwa lugha nyingine akasema, watoto wangu sikilizeni, nilikuwa niko nanyi muda mrefu katika dunia hii, nimekuja kuwafundisha kweli, nimekuja kuelekeza kweli. Sasa ninaondoka, najua mtapitia shida, najua mtatukanwa, najua mtabezwa, najua mtadharauliwa, najua mtaonekana mfai, mtatukanwa. Lakini Yesu akasema, mimi nimeushinda ulimwengu. Pamoja na kwamba mtakuwa peke yenu, lakini hamtakuwa peke yenu, maana anasema ya kwamba nitawaagizia Roho Mtakatifu ambaye ndio msaidizi atakayetusaidia wakati tunapita changamoto, lakini tunalo tumaini la kushinda. Yeye mwenyewe akatoa tahadhari, akasema, wanangu, ninajua ya kwamba ninawaacha katika dunia hii, mtapita dhiki, mtapita matatizo, mtapita dhoruba, mtadharauliwa, mtateswa, mtakosa kazi wakati mnastahili kupata kazi, mtapigwa katika ulimwengu huu, mtaonekana washamba, mtadharaulika, mtachukiwa na kila watu ambao watu wa ulimwengu huu waliokubali kumfuata shetani. Hizi ni tahadhari za Yesu Kristo. Sikiliza nikwambie, inawezekana mahala ambapo lipo leo umekata tamaa. Inawezekana mama yangu, ndoa yako inasuasua, inakusumbua, inataka kukufanya uishi kwa tabu, lakini nataka nikwambie, usijali, usikose matumaini. Yesu alitabiri akasema, wanangu, jipeni moyo. Najua kwamba ninawaacha duniani, mtapitia dhiki. Hakumaanisha tu dhiki ya kawaida, dhiki ya kwenye ndoa, matatizo. Anaposema dhiki ni changamoto, ni vitu ambavyo vitamkabili mtoto wa Kristo ambaye anamkiri Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake. Sikia nikueleze jambo moja. Maisha ambayo utayapitia wewe ni tofauti na watu ambao wamemkubali shetani. Pamoja na kwamba una elimu, lakini lazima utapitia dhoruba, utapitia changamoto. Ninajua hapo kijana unatafuta kazi na elimu nayo umeikosa. Unajua kwa sababu gani umekosa kazi na wakati una elimu? Nataka nikwambie jambo moja. Si kwamba hauna nafasi ya kupata kazi ama sifa ya kupata kazi, lakini shetani amekuinukia kwa sababu neno linasema mtapitia dhiki. Je, nani ataileta dhiki hiyo? Ni shetani atawakasirikia watoto wa Kristo, atawakasirikia wafuasi wa Kristo walioikana dunia hii na kumpokea Yesu. Wewe hapo kijana, binti, baba, unapita hizo dhiki, unapita hayo mateso katika maisha yako.
Ni kwa sababu yaliamliwa ya kwamba utayapitia. Lakini nataka nikuambie kitu kimoja, pamoja na kwamba utapita hayo mateso, lakini anasema jipeni moyo. Yeye anasema jipeni moyo. Mama yangu jipe moyo, dada yangu jipe moyo, binti jipe moyo, baba jipe moyo, kijana jipe moyo. Hata kama una kazi, hata kama afya yako inakuwa mgogoro, hata kama nataka nikwambia ofisini kwako kuna sumbua, hata kama kazi yako inaonekana inajaribu kuwa na ugumu, unaanzisha biashara inaharibika, nataka nikwambie usibabaike. Yesu alisema, ninyi mlioamua kunifata mimi mtapitia dhiki, mtapitia tabu, mtapitia misongo, mtadharauliwa, mtatengwa, mtaonekana watu wa ajabu. Lakini kwa sababu hiyo mimi mliyeniamua kunifata mimi nimeushinda ulimwengu. Maana Yesu mwenyewe alivaa mwili wetu, alivaa ubinadamu ili kusudi yale maisha ambayo tutayapitia aliyaonja. Na ndio maana anasema kwa sababu hiyo nimeyapitia yale ambayo mtayapitia ninyi mkiwa mnaningoja ili nije kuja kuwachukua. Kwa hiyo msijali, mimi nilishinda, na kwa sababu nilishinda nikafufuka, na ninyi mtashinda mtakapoweka tumaini kwangu. Kwa hiyo wewe unayepitia shida, mama yangu, acha kulia, acha kukata tamaa, weka tumaini kwa Kristo. Sikia, wewe kijana unayepitia shida, labda kukosa kazi, usikate tamaa, usiache kujaribu na kujaribu. Sikiliza, yeye ambaye tunayemfuata, tuliyemkiri, anasema kwamba yeye aliushinda ulimwengu, na yeye alipitia tabu, na yeye alisikia kiu, na yeye alisikia maumivu, na yeye alisikia kwamba kuna machungu, na yeye aliona hali ngumu. Na ndio maana alipokuwa katika bustani ya Eden akatamani kile kikombe kimwepuke, kwa sababu alikuwa amevaa mwili wa kibinadamu. Na ndio maana ilifikia hatua anawafata wanafunzi wake nje, akawakuta wamelala. Alitamani hata wamfariji. Ninajua hata wewe mwenyewe katika kipindi hiki unachopitia, kuna mahala unamhitaji mtu au kae na yeye ili akufariji maneno mazuri, lakini pamoja na hayo umekosa maneno mazuri katika muda ambao unaupitia. Hiyo hali alipitia Yesu wakati anapita jaribu, wakati anajiandaa kwenda kukukomboa, akiwa katika bustani ya Gethsemane ule usiku wa manane, Yesu alihisi anatamani mwanadamu amfariji. Akaenda kwa wanafunzi wake, anawaambia hamkuweza kukesha na mimi hata mara moja. Wakina Petro anawaambia jamani, hamkuweza kukesha na mimi hata mara moja. Akaenda tena ndani, akarudi tena, akarudi mpaka mara ya tatu, akawakuta wanafunzi wamelala. Lengo la Yesu kwenda ndani ya Gethsemane ule usiku na kutoka tena na kuingia, maana yake alikuwa anaingia ndani kwenye maombi, anajikuta anaomba, anaona anga limenyamaza, hakuna malaika anayekuja, hakuna nguvu yote inayokuja kumfariji, kwa sababu ilikuwa imeamriwa kwamba Yesu lazima atapita katikati ya lile jaribu, lazima lile jaribu lazima limkabili, lazima lile jaribu la kumwaga damu limkabili, na hakuna mwingine ambaye alikuwa amekusudiwa kupita hapo. Ilikuwa ameamuliwa ni Yesu Kristo aimwage damu yake. Sikiliza nikwambie, ndio maana akawa anatoka anahitaji faraja kwa ajili mwanadamu amfariji. Sikia nikwambie, wakati anatoka nje Yesu aliwaona wale wanadamu wenyewe wamelala, wako busy. Na najua hata wewe mwenyewe kwa jaribu lako hilo unalopita, mimi sijui, lakini wewe unajua kuna wakati unahitaji mtu akufariji, kuna wakati unahitaji mchungaji akufariji, unahitaji rafiki akufariji, lakini wale wanadamu ambao ulikuwa unawategemea wamekata tamaa wakufariji tena. Wanakuona ni mtu wa ajabu, wanakuona ni mwenda wazimu, wanakuona ni mtu mhalifu, wanakuona ni mtu ufai, wanakugandamiza na ndio unazidi kuumia zaidi, haupati faraja tena. Na ndio maana nakwambia, nataka nikwambie hiyo hali aliipitia Yesu, lakini Yesu alivumilia, Yesu alijipa moyo, akalikubali kulikabili lile jaribu. Na ndio maana hata yeye akasema, sikilizeni wanangu, mimi nawaacha, ninajua kwamba mtapita ziki kama niliyoipita, ninajua Mtapitia tabu kama niliyoipita, mtasikia maumivu kama niliyoyasikia, mtasikia kukuhuzuni kama nilivyosikia Gethsemane, mtasikia tabu kama niliyopitia Gethsemane, mtasikia maumivu kama niliyokuwa nabeba msalaba kuelekea Golgotha. Nilisikia maumivu, nilisikia kiu kibinadamu. Yesu alibeba 100% kibinadamu, akahisi mwili wa kibinadamu, alijisikia kulia, alipaza sauti kwenye msalaba usiku wa saa 6, ilikuwa ni saa 6 mchana, sauti yake ikapaza, ikalia, akasema, Eloi, Eloi, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Yesu alitamani ye Mungu ashuke, baba yake ashuke. Sikia, ninajua kwamba hata wewe mwenyewe hapo unafikia hatua unatamani wazazi wako wangelikuwepo katika jaribu ambalo unalopitia. Unatamani baba yako angelikuwepo, lakini ameshafariki. Unatamani akufariji, acha afufuke. Nikwambie kwamba hata Yesu alitamani baba yake angekuwepo, lakini baba yake hakuwepo muda huo. Ilimlazimu Yesu aliye mwenyewe, ilimlazimu Yesu apaze sauti mwenyewe, kwa sababu alikuwa anaandaa njia ya wewe kuja kupita, upite katika jaribu. Yesu angeshindwa kupita katika ule msalaba, katika jaribu lako, nataka nikwambie usingeshinda. Wakati Yesu ameshinda katika ule msalaba, hiyo ndio inatupa matumaini ya sisi kupita katika majaribu yetu. Hiyo ndio inatupa majaribu, inatupa matumaini ya kupita katika ndoa zinazosumbua, inatupa matumaini ya kuibuka ng'ambo nyingine, kwa sababu Yesu alishinda mauti, kwa sababu Yesu alivumilia, akazikwa ndani ya ardhi katika kaburi, kaburi likamtapika. Na nina imani ya kwamba ule ushindi aliyoupata Yesu, ndio maana nasema alivaa ubinadamu kama wewe ulivyo binadamu, na ndio maana nakupa tumaini. Yesu kabla hajapaa anazungumza na wanafunzi, anasema jinsi ubinadamu nilivyouvaa, lakini niliushinda ulimwengu. Na yeyote mwanangu ambaye atakayenitumainia, atakayeniamini na kunitegemea, japo atapita tabu, japo atalia sana, japo kuna kutukanwa, japo kuna kuonekana hafai, japo kuna kuonekana ni mtu wa ajabu katika dunia, anaonekana kutengwa na kudharauliwa na dunia, anaonekana kukosa kazi, anaonekana kunyanyaswa katika hali fulani. Sikiliza nikwambie, Yesu anasema mtashinda, usikate tamaa. Yesu anasema yuko na wewe, hatuwezi kukuacha. Nisikize nikwambie jambo la mwisho. Yesu hawezi kuvumilia, hawezi kukuacha ujifie mwenyewe, hawezi kukuacha ulie kila siku. Anasema utashinda, anasema atakushindia, kwa maana yeye aliushinda ulimwengu. Anasema na yeye anasema kwamba na wewe utashinda. Ninaongea na mama yangu hapa ambaye amekata tamaa hapa. Nataka nikwambie kwamba utashinda ulimwengu, utashinda hilo jaribu, utashinda hilo pito, utatoka, utakuwa unang'aa, utatoka ukiwa mwingine. Yesu alitoka akawa ng'ambo nyingine, alipofufuka alikuwa anang'aa. Ndio maana wakati wanafunzi walipokutana naye, sikiliza, yule mama yake akamwambia, nataka nikugusa. Akamwambia, sikiliza mama, sihitaji uniguse kwa maana sijafika kwa baba yangu. Maana yule mama alimuona Yesu wa tofauti tofauti na jinsi ambavyo alivyokuwa. Maana yake lile jaribu la Yesu lilimng'alisha, akawa na utukufu mpya. Hata wewe nataka nikwambie, katika jaribu lako hilo, watu watatamani watembee na wewe, watu watatamani wakae na wewe, watu watatamani wazungumze na wewe, maana utakuwa level nyingine. Hakuna jaribu linaloruhusiwa na Mungu lipite kwenye maisha yako. Unapolishinda lisiwe na motisha, lisiwe na package ya kuweza kukung'arisha. Jaribu la Mungu linaporuhusiwa ndani ya maisha yako ukalivumilia kulishinda, lazima lina level za juu kutoka katika ngazi za kimungu. Nataka nikwambie, utakaposhinda hapo, ukivumilia ukashinda, hautabaki kama ulivyo. Hilo jaribu linaenda kukung'arisha, hiyo jaribu linaenda kukuinua. Hautabaki kimawazo kama ulivyokuwa unawaza mwanzo. Na hilo jaribu linataka kukufanya ubongo wako uanze kuwaza mambo makubwa. Ulikuwa unawaza vitu vidogo vidogo. Kristo anasema alipokufa akafufuka, akaanza kusema nataka kwenda juu Kwanza. Ndio maana nataka nikwambie hata wewe mwenyewe utakapovuka katika ile ng'ambo, utatamani kwenda katika ng'ambo zingine, utatamani kuwaza mambo makubwa, utatamani kuwaza vitu vikubwa vikubwa. Hautawaza kuwa mtu wa hali ya chini, hautawaza mtu wa kushindwa, hautawaza mtu wa kudharauliwa, kwa sababu mfalme wa falme ambaye unamtegemea yeye aliposhinda lile jaribu akawaza kwenda ng'ambo kule juu mbinguni, alikuwa na ng'aa, akatamani kwenda katika utukufu zaidi. Nataka nikwambie hata wewe mwenyewe vumilia. Yeye aliahidi, kwa sababu tunamtumainia, alishinda na wewe utashinda. Natamani kusema sana ili unielewe, lakini nataka nikwambie, wakati wa vita yangu ya jaribu, dunia nilikuwa nasikia sauti za shetani kwa manabii na mitume, sauti zinasikika, mwacheni afie ajifie, alitutukana sana. Sikia kwa wachungaji nao wakakumbwa na ule mkumbo, shetani akawameza, akasema Cassian, wakasema Cassian mwacheni ajifie, ni mpinga Kristo. Sikia katika ndugu zangu, ukoo wangu, nilikuwa nahitaji pesa za msaada, wakasikika kule wakasema huyo bwana mdogo alikuwa anajifanya mhubiri, anatukana watumishi wa Bwana, mwacheni ajifie, hatuwezi kuchanga mchango. Sikiliza nikwambie, ndugu wa mke wangu kule nyuma nako wanasema, sikia, wanasema mwacheni ajifie, anajifanya na misimamo ya imani, ametukana watu, ametukana watumishi wa Bwana. Sikia nikwambie, mitandao ya kijamii nayo ikaandika, ikanisakama ya kwamba nimemtukana Bwana. Nataka nikwambie, sikiliza nikwambie, Yesu hawezi kukuacha. Yesu hawezi kukuacha. Yesu hakuniacha kwa sababu nilibaki na Yesu. Nikasema wewe wanijua, nikasema wewe wanitambua, ninakutumainia wewe uliyeushinda ulimwengu, na kwa sababu ulishinda ulimwengu, hili jaribu kwangu sio geni. Wewe ulilipita hili jaribu la maumivu, wewe ulilipita. Hata kama hilo jaribu litaonekana kuwa linakutesa, ni kweli, litaonekana linakusumbua, ni kweli, litaonekana ni gumu, ni kweli, ni kweli kabisa unalia, ni kweli kabisa unasema Bwana niondolee. Ni vile vile hata Yesu mwenyewe alisema niondolee. Vile vile unavyojihisi moyoni mwako, unaona ili jaribu ni gumu, ile ndoa yako inaonekana kila siku ndio balaa balaa kweli kweli. Hivyo hivyo hata Yesu mwenyewe alijihisi hivyo hivyo, akamwambia Bwana, mbona no no no, niondolee. Ndio maana Yesu alienda mara ya kwanza akamwambia Mungu niondolee, lakini Mungu akanyamaza. Sio kwamba Mungu alikuwa muoni. Akaenda mara pili, mara pili akasema Mungu niondolee. Mungu alikuwa amenyamaza, sio kwamba Mungu alikuwa muoni. Akaenda mara ya tatu, Mungu niondolee kikombe hiki. Mungu akanyamaza. Sikia nikwambie, Mungu anaporuhusu upite mahala, maombi yako unapoomba, sio kwamba haoni, sio kwamba sikii. Hilo jaribu lako pamoja na kwamba lipo, kuna sababu ya Mungu kuliacha hapo, maana anataka kukuweka katika njia za kukomaa kiroho, na ukitoka hapo, nataka nikutangazie, hautabaki kama ulivyo. Nipende kukushukuru wewe ambaye imani yako imenyanyuka. Ingia sasa kwenye maombi, ingia sasa kwenye kutubu. Kama ulinung'unika katika jaribu lako, rejea ukatubu, rejea ukamwambia Bwana, ninakutumainia wewe uliyeshinda ulimwengu, ninakupa moyo wangu, ninakukabidhi moyo wangu. Na kama hujampokea Yesu, mpokee sasa, maana yeye anasema atatupa matumaini, na atakapotupa matumaini, lengo la kutupa matumaini na ushindi, ili tuulisi ufalme wa uzima wa milele, kwa sababu uzima wa milele umekuja kwetu na yeye amekwenda mbinguni kutuandalia makao. Basi jiandae katika vita yako, pamoja na kupita atakushindia, lakini dhamira yake aliyoikusudia upate kuokolewa. Kwa hiyo kama hujampokea Yesu, haujawa tayari kwa ajili ya kumpokea Yesu, jiandae, maana mfalme wa falme anakuja, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Kumbuka namba zangu za kuchangia huduma hii ziko hapo chini zinapita. Unaweza ukahusika kuungana pamoja nami katika ujumbe huu na Bwana atakubariki. Ni katika jina la Baba na Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Asante sana.